You can see perhaps in the middle something that looks like a skull. We'll pass it round.
Anasema picha hii ina umri wa miaka 100 na ina taswira ambayo inashawishi kwamba inawezekana eneo liliitwa fuvu la kichwa kutokana na kile kinachoonekana kwenye picha kama ambavyo tutaonyesha.
There's another one here as well, so I'll put this one around this side, and if you pass that one that way.
Sasa Amina, just a minute, just a minute.
Just so people can look at it.
Okay. Kitu chenyewe Amina kinachoelezwa kuwa fuvu la kichwa, angalia utaona kwenye picha hapa. Kuna haya matobo mawili yanaonekana, ni macho. Alafu hii hapa juu ya matobo ni hii sehemu ya uso, sawa? Alafu baada ya matobo mawili kuna hii kama kuna, alafu kuna kama katobo kwa chini, pua, sawa? Kumbuka haina maana palikuwa na fuvu kabisa, ila eneo linaitwa fuvu la kichwa. Kwa hiyo dhana ni kwa nini panaitwa fuvu la kichwa, na hii ni kama kitu kimoja kinachoshawishi kwamba pengine kwa sababu ya huu muonekano kwenye huu mwamba, kwa sababu mwamba ulikuwepo miaka yote. Unaweza ukatazama, pitisha.
So, just pointing where it is, the nose is broken, so it's only the small bit of the nose at the bottom, and you can see it. You can see it there, and the two dark patches are eyes, just to get people to sort of see it.
Haya, pua hapo hapo mlipokaa mtaona ni pale fuvu lenyewe la kichwa, umeona ni hilo eneo, ila hii sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kama pua yenyewe imevunjika. Lakini haya matobo mawili, kuna tobo hili la huku, kuna tobo lile la kule. Naeleweka kweli? Haionyeshi vizuri really. Lakini ukiangalia kuna lile tobo kule, kuna ile tobo huku, alafu kuna hii sehemu ya juu ya uso, ya pua imevunjika sio siku nyingi, lakini ya pua ingekuwepo ndo picha ingepatikana vizuri.
The Bible said Jesus, carrying his own cross, was taken to a place called the Skull, and there they crucified him.
Hebu tujirejeshe tena kwenye Biblia ambapo tunaambiwa kwamba Yesu hali akiwa ameubeba msalaba wake wakamleta mpaka mahali panapoitwa fuvu la kichwa, na hapo wakamsulubisha.
The Bible also said that Jesus was crucified outside the city wall. Not the city wall over there.
Na Biblia pia inatuambia kwamba Yesu alisulubiwa nje ya ukuta wa mji. Na angalieni ukuta wa mji ni ule pale, ule pale unaoonekana. Kwa hiyo ni nje tu kidogo ya ukuta wa mji, sio? Okay.
And if this was the site where Jesus was crucified, it would probably have been crucified where the buses are today. Not the top of the hill, but where the buses are.
Na inaaminika kwamba yumkinika mahali halisi walipomsulubishia ni hapa mabasi yalipo, sio pale kwenye eneo lote linaitwa eneo la linaitwa kwa jina la fuvu la kichwa.
And the reason for that is because they had to be near people. People heard what Jesus said. He said 7 things on the cross. They could read the sign above his head, King of the Jews. People could see and hear. They must have been close.
Sasa anasema kwamba sababu nyingine inayoshawishi ni kwamba lazima swala zima la kumsulubisha na hata kumuua lio limefanyika.